Have Ruger in the house. Yes, yo, bana, tarehe 1 mwezi wa 10 tunaenda lienda kufanyika mapinduzi heavy ya kiburudani. By the way, tuko Julius Nyerere International Airport. Tuko tunamsubiri Ruger, tunamsubiri kumpokea Ruger. By the way, Ruger ameshafika Dar es Salaam, Tanzania, na hii itakuwa ni mara yake ya kwanza ever. Tuko live EAST AFRICA TV, lakini pia kama ni mdau mkubwa, ingia right now, nenda ka subscribe YouTube channel ya EAST AFRICA TV, Instagram EAST AFRICA TV. I see my man Ruger. Kwa wale ambao watakuwa hawamjui, huyu ni Mnigeria ambaye anakuja kuperform tarehe 1 mwezi wa 10 pale Warehouse Masaki. Zamani ilikuwa inafahamika kama Next Door Arena. Ana mangoma mengi sana makubwa, ana kitu kama Bounce, Girlfriend, Snapchat na ngoma nyingi nyingi sana. By the way, yuko chini ya D Prince. Huyu ni msimamizi wa kazi zote za Ruger. Mwaka 2021 naweza kusema ndo breakthrough yake kubwa ilikuwa kwa sababu alitoa EP yake ya Pandemic, ambayo ndani ya EP kulikuwa kuna ngoma kama Bounce ambayo ilifika mbali kinoma noma, lakini pia mwaka 2021 pia kuna kitu kama Dio akatoa EP yake ya pili na kwenda kwa jina la The Second Wave, ambayo ndani yake kulikuwa kuna ngoma kama DO. So tarehe 1 mwezi wa 10 anaenda kufanya mapinduzi heavy ya kiburudani pale Warehouse Masaki. Alafu jinsi ya kupata tiketi yetu ni easy, simple and clear. By the way, we have Ruger in the house. Tuko live EAST AFRICA TV, tuko live East Africa Radio. We have Ruger. Bad guy looking good in Dior. We have Ruger in the house, ameshafika, and the show is getting cozy. As you can see, the guy with the patch, by the way, tulikuwa tunawonder ile patch yake iko wapi. Naona amewear glasses. Kwa wale ambao watakuwa wanawonder, tarehe 1 mwezi wa 10 ataenda kusimama Ruger kwa mara ya kwanza Tanzania, na ana hit songs nyingi sana. Bounce, Girlfriend, Snapchat, ana hit song nyingi sana. By the way, first time in Tanzania, we're killing it like this. Tuko live EAST AFRICA TV, East Africa Radio. Tunaendelea kum-escort Ruger. By the way, nimefurahi sana kwa sababu pia ni mara yangu ya kwanza kukutana na The Great. Mimi namuita The Great kwa sababu ana ngoma zaidi ya 4 alafu zote ni hit song. 2021 alianza na EP yake ya kwanza Pandemic, ambayo alitoa ngoma nyingi sana, okay? Na miongoni mwa ngoma ambao alitoa ni Bounce ambayo ilifanya vizuri, lakini pia DO ikafuata kwenye EP yake nyingine inayokwenda kwa jina la The Second Wave mwaka 2021 ambayo inaendelea kufanya vizuri. So tarehe 1 mwezi wa 10 anaenda kufanya mapinduzi heavy ya kiburudani. We have Ruger in the house, my man, my man. How was your flight?
Sleeping throughout, man.
How are you?
I'm good.
Why are you so down, like that vibe?
I've been sleeping actually, so you know, yeah.
Okay, in Tanzania we say pole sana. Pole sana. I mean, I'm so sorry, like for the flight and all that.
Yeah.
How was your flight? But
It was good. It was good. I'm happy to be in Tanzania today. So I'm looking forward to the show and to the people, the reception. So it's good to be here, definitely.
Are you feeling the place?
I am. I am. I'm actually feeling the place.
Okay. 1st of October will be the biggest show. Are you ready for the show? Are you ready to perform with the live band?
Yeah, I'm very ready, definitely. So
Why are you down, by the way? You're killing my, yeah, you're killing me.
I'm happy to be here. I'm happy to see the fans on October 1st. I'm happy to see everyone. I'm happy to perform. I'm always happy to perform, definitely. As you can see from my recent shows, Zambia and everywhere. I'm just coming from London, so I've been working on my album, definitely. So it's time to give my fans my physical touch again and show them what I'm made of, definitely.
How are you feeling having 4 songs, having 4 to 5, 6 songs, killing all of them are hit songs in Tanzania right now? How do you feel about that?
I feel happy and I'm grateful to everyone streaming out here. I love Tanzania so much, Africa as a whole has been supportive. So I feel good, and it's a source of encouragement for me to do more. And as I said, my album is coming out next year, so I can't wait to give you guys more music and more amazing songs, definitely.
Okay, we're used to the eye patch, we're used to your pink, we're used to your signature. Like, how did you pull up to that signature? You have the eye patch, you have the pink.
Like, tell us a little bit more about your signature look, my man.
As you can see, like, this is a flight look. This is not Ruger out here, it's just Ruger from the flight, definitely. So can't wait to show you guys Ruger himself.
Okay.
Yeah.
Okay, yeah, the origin of your name, Ruger, where did it originate from? We know your name is Michael. Yeah, so Ruger, where did it come from?
Ruger means a gun, definitely. So it's just like me, I'm shooting for the stars, shooting for everything that comes to my way, definitely.
Okay, last question. You've been having a feud between you and Buju on Twitter. So are you guys okay between you and Buju?
We're good.
Okay, thank you so much. You're looking hot. Yo, so Ruger ameshashuka airport ya International Julius Nyerere International so airport na tuko Terminal 3. As you can see, amechoka kinoma noma. Tunamwitaga the guy with the pink hair, lakini pia the guy with the eye patch. So big shout out kwa wewe ambao unaangalia right now. Tuko live by the way East Africa TV na anaonekana amechoka sana. So tukamwache Ruger apumzike, alafu mambo mengine yaendelee kuendelea. Tarehe 1 mwezi wa 10 nataka nikukumbushe tu linafanyika bonge moja la show pale atakuwepo Ruger, mmemwona ameshaingia by the way, lakini pia sasa hivi ndo anapanda kwenye usafiri wake kumpeleka moja kwa moja mpaka hotelini, anaenda directly mpaka hotelini, so tutapiga naye interview ndefu kidogo. Najua watu walikuwa wana expect vitu vikubwa. As you can see, Ruger sasa hivi ameshaingia kwenye gari, anaenda hotelini. By the way, he's so handsome, guys.